Talent ana mambo mengi, mambo mazuri ya ajabu ya kuvutia. Katika ziara yetu tutaweza kuona kidogo nini ambacho itakaweza kujiri katika maeneo. Siku mwingine, siku peke yangu, bali yuko na ndugu yangu mwingine. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Naitwa Mr. Edward John Mzangi.
Bwana huyu Mr. Edward John Mzangi naye ni mwana CHAMATA kutokea wapi? Kutokea Dar es Salaam. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Naitwa Magogo Talent.
Bwana Mwagogo Talent, bila shaka wewe ni mtu wa vipaji. Unaweza kutuonyesha sasa vipaji vyako, jamii na kuangalia kwa muda huu, wangependa kutaka kuona namna gani ambavyo ulivyokuwa na ujuzi wa kufanya mambo ambayo ulijaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani. Karibu.
Asante.
Sasa anaanza kunywa maji, anaanza kunywa. Nini kitachojiri hapa baadaye tutaweza kuona pengine tena kutokea katika mambo yake ambayo alijaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maji yote haya anakunywa, lakini mambo yatakayotokea ni mazito zaidi. Ana maji vile ambavyo kama vile mnavyoona, ni kwa sekunde tu kikombe anafuta. Kwa kweli leo mtaweza kustafidi mambo ya Bwana Magogo Talent. Kumbuka pia tuko katika maeneo haya ya mipango. Hizi ni hosteli za mipango, vijana wanafunzi wa chuo cha mipango ndipo hapa wanapoishi. Sasa baada ya kikombe hiki tutaona mambo yatakaweza kujiri kwa muda huu, kwamba ataweza kutoa maji haya yote, maji yote tumboni aliyokunywa yanatoka kwa namna ambavyo tutaweza kuona kwa muda huu. Karibu sana.
Asante. Natoka yatoa.
Unatoa kwa muda huu.
Sina maji hapa.
Sijui mswaki unao?
Hapa nina mswaki wa kienyeji wa kijiti. Nitapiga mswaki.
Hapo tunaona sasa anapiga mswaki, anapiga mswaki ili aweze sasa kuyatoa kwa kutumia maji ambayo aliyokuwa nayo. Haya ndio yale maji ambayo alikuwa amekunywa, tunaona na hana maji kama vile ambavyo mnavyoona katika mdomo wake. Tunaweza kuona amechukua tena maji yale yale kutoka tumboni kwake. Tembea uone, tembea uone. Hapo anaosha mswaki wake ambao aliokuwa amepigia mswaki. Anaosha kwa kutumia maji yale. Na hapo sasa anajaribu kunawa mikono yake ili kuonyesha sasa namna gani ambavyo wewe unavyokuwa kuona kushangaa. Ni vitu vya ajabu kweli kweli. Anaosha sasa mikono yake kutumia maji yale kutoka tumboni ambayo alikunywa, sasa anatumia kunawa. Na tunaona sasa anatumia kunawa uso kwa muda huu. Maji bado yapo tumboni.
Maji
Hebu yatoe tena tuone haya maji anatumia tena. Anatoa maji sasa kutoka tumboni tena anatoa. Anasema amebakia kama kikombe kimoja, kikombe kimoja na nusu. Tunaomba uyatoe bwana haya maji. Haya masala maji yamesha toza. Vipi bwana mwenzangu, umeonaje haya mambo jinsi ambavyo ulivyoona vipaji vya namna hii?
Najiuliza kwamba huyu jamaa kwamba ni binadamu wa kawaida au kuna nguvu za giza ambazo anazitumia.
Hata mimi nilikuwa siamini, sasa sijajua mpaka sasa hivi akili yangu haiamini kama ni kweli. Nadhani kama ni mambo ya nguvu za giza. Vipi mwenyewe unasemaje kuhusiana na habari hii? Hebu waelezee ukweli jamii inakufahamu kwa muda huu.
hiki ni kipaji, ni uwezo ambao nilitaka niwe kwa maana niliona wachezaji wako wengi sana dansi katika
Hebu tupate kidogo, huyu bwana ni CHAMATA kutokea kule Kigoma. Vipi, umeonaje tukio kama hili?
Kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Msesa Peter Joseph, ni Lakini baadaye umeyatoa, kitu ambacho sisi wote tunashindwa. Kwa tunajiuliza na watu, hebu waambie Watanzania, wewe unaweza vipi hicho kitu?
Naitwa Magoko Talent. Hiki ni kipaji ambacho bana nimejifunza. Alafu sasa Stop
TV Magoko Talent.
Magoko.
Mimi naona ni kitu ambacho unaashiria ni kipaji ambacho umetoka nacho kwa Mwenyezi Mungu amekujalia.
Ndio.
Sisi tuseme ndugu zetu wa Tanzania, kwa upande wangu mimi nilikuwa naiomba serikali imuone kijana kwa sababu ana kipaji, apate fursa nyingi, apatiwe vibali ili aweze kuonesha kitu alichonacho. Hichi kitu kinaweza kuwa ni burudani kwa Watanzania na ikawa mojawapo ya kuonyesha kwamba Tanzania kuna watu wenye vipaji design. Sio tu tunaishia kuona China, Morocco, South Bad ambapo wenzetu wanavifanya, lakini kwa Tanzania yetu tuna mtaalamu hapa ana kipaji hichi. Kwa nipende kutumia fursa hii kuiomba serikali imtazame kwa jicho la tatu ndugu yetu hapa ana kipaji kikubwa, ili aweze kupata vibali na aweze kuonesha kitu. Asante.
Sasa bwana Magogo Talent, unataka kuambia nini sasa viongozi wa chama na serikali wanakutazama kwa muda hususan kipaji ambacho alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Cha kwanza ninaomba waniamini kama hiki ni kipaji. Alafu mimi ni Mtanzania mwenzenu, msinitenge, msiniite mchawi, msiniite Freemason. Alafu cha pili naomba support yenu, sina vibali.
Kwa bahati kama ungeweza kuonana na Mama Samia Suluhu Hassan, daktari jemedari wa Tanzania, ungeweza